Rais Yoweri Museveni ameendelea na matembezi yake ya kumbukizi za mapambano aliyoongoza miaka ya 80. Mapambano hayo ndiyo yalimwezesha kuingia mamlakani mwaka 1986. Akipitia katika vijiji kadhaa ambavyo hapo awali ilikuwa misitu, Museveni amesema hiyo ndiyo njia mojawapo ya kuwajuza vijana anaowaita wajukuu wake kuhusu kiwango cha uzalendo cha kundi lake la waasi wa NRA katika kuikomboa Uganda. Kuanzia mwaka 1980, Museveni alianzisha harakati za kuipindua serikali ya Milton Obote aliyetangazwa mshindi wa uchaguzi. Majeshi kutoka Tanzania ndiyo yalikuwa yakidhibiti usalama wa nchi wakati huo.
The Tanzanians attacked us on the 9th by surprise, and we had now to, we got sort of confused, scattered a bit.
Harakati ya kwanza ilikuwa ya maandalizi ambapo waasi hao walitembea kilomita 195 kutafuta silaha ambazo wangetumia katika vita dhidi ya serikali ya wakati huo chini ya Obote.
After reorganizing, we started some operations against police stations. Remember, our campaign was gun raising. For you, you talk of fundraising. But for us, we are talking about gun raising. So we attacked a number of police stations, Kasanda, here Bukomero, Busunju, even Kakiri. Even Kakiri, we attacked, collected guns.
Matembezi haya yaliyopewa jina Afrika Kwetu yalifanyika miaka 100 katika kipindi ambapo wakoloni walikutana Berlin, Ujerumani kugawana nchi za Afrika miaka 1880. Museveni ametembelea familia za waliojitolea kwenye mapambano hayo. Wananchi walichangia chakula na kuwaficha waasi hao dhidi ya jeshi la serikali. Baadhi yao walipoteza maisha yao. Aidha, amekutana ana kwa ana na wananchi wakimwelezea kuhusu changamoto zao. Miongoni mwa wanaoandamana na Museveni ni wafuasi wake wa dhati pamoja na wakuu wa majeshi. Wakosoaji wa Museveni hata hivyo wameelezea matembezi hayo kuwa ni kampeni za kuwashawishi vijana kumuunga mkono wakati akijiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao.